Weka vigelegele. Twende, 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 twende. Aya, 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 aya. Aya, aya. Aha. Fundi mitambo. Fundi mitambo. Kamata, kamata. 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 Kamata, kamata. Nisikie vigelegele vingi kwa ajili ya Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi wanapenda tuendelee kucheza? Wangapi wanapenda tuendelee kucheza? Niwapandishe kwanza maharusi wangu tuje hapa. Tusimame hapa. Sasa maharusi hao wamecheza, unajua eh? Hawana hata handkerchief hapa. Amina eh? Wangapi wanapenda waendelee kucheza? Tusogee tena hapa kidogo tu hapa. Hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Wote ambao tumecheza, mimi hapo. Una 1000, una 2000. Hapa adhabu hawa ya kusimama hapo hapo. Aha, na hapa adhabu ya kusimama na mama 20,000. Kama na 2000, 3000, 10,000.
Huyo ni chaguo lako,
Mdogo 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 kabisa.
alizaliwa kwa ajili yako,
Namna hiyo.
ameumbwa kwa ajili yako. Huyo ni chaguo lako,
Unaweza kumzungusha, sio mbaya.
huyo ni chaguo lako,
Wewe
huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, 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 chaguo lako.
nisikie vigelegele kwa Yesu. Namna hiyo.
Hata kama imeshakuta, hata kama ni kilema,
Wow, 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 wow.
hata kama ni kipofu, huyo ni chaguo lako,
Ehe. Hapo hapo tucheze sasa, tucheze kidogo.
huyo ni chaguo lako.
Mgeukie, mgeukiane sasa eh.
Hata kama ni kilema,
Mgeukiane tuone. Kwa namna hiyo. Mwachie mkono.
huyo ni chaguo lako,
Mwachie mkono huo. Alafu tuone sasa, twende kazi.
chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, huyo ni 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 chaguo lako, chaguo lako, iwe amani,
Onyesha maringo hapo dada. Ehe. Namna hiyo. Wewe zunguka, wewe zunguka. Hawa jamaa mafundi hao, nisikie Aha. Weka vigelegele kwa Yesu.
mapambano, kila mara mbembelezane, kila mara muombeane.
Okay, na waruhusu kwa sasa.
Huyo ni chaguo lako,
Na waruhusu sasa twende tukapumzike pale, tutakuja kucheza baadaye.
huyo ni chaguo lako. Tangulizeni Bwana Yesu,
Kwa wimbo huo huo Yesu, namna hiyo taratibu kabisa.
atawale maisha yenu.
Tukiondoka namna hiyo.
Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
Kwa namna hiyo mpaka kwenye viti pale.
huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Kuna vitu tutavifupisha kabisa kwa siku ya leo. Saidie bwana, hiyo nguo ya gharama sana hiyo.
Mwanamke atakulinda.
Maombi.
Amina.
Karibu sana.
Mchungaji mwenyeji wa hawa vijana, mchungaji wao kabisa kabisa ndiye atakayefungua kwa ajili yao. Karibu pale.
Karibu pastor kwa maombi.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni siku njema yenye baraka.
Hebu tufumbe macho yetu tumkaribishe Mungu mahali hapa. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakutukuza na kukuinua Mungu wetu unayetuwazia yaliyo mema kile itwapo leo. Asante tena kwa ajili ya usiku huu wa baraka. Tumeuona mkono wako Bwana tangu asubuhi ukitutetea na kutupigania katika kipindi kile cha ibada ya ndoa, na hata sasa tuko mahali hapa kwa ajili ya shughuli hii ya sherehe. Ninaomba uwepo wako na nguvu zako ziendelee kutamalaki mahali hapa. Tembea na nguvu zako mahali hapa, ukaonekane Mungu mwenye nguvu. Tunakataa kila roho za kutuletea huzuni, vikwazo vya kila namna tunavikataa kwa jina la Yesu. Mungu, tunaalika uweza wako. Roho Mtakatifu, shuka utufunike, tukafurahi Mungu, maana Bwana umesema tufurahi pamoja na wanaofurahi. Na siku hii ni siku njema, tunakwenda kufurahi na Nehemia pamoja na Catherine. Mungu tusaidie, ukaonekane katikati yetu. Bariki kila kitakachofanyika mahali hapa, kikatendeke kwa utukufu wako. Baba, tunakushukuru. Tunafungua shughuli hii sasa, anza pamoja nasi hata umalize nasi kwa utukufu wako Mwokozi. Amen.
Nisikie vigelegele vingi kwa ajili ya Yesu. Ongeza vigelegele, shangwe nyingi kwa ajili ya Yesu. Jamani, wanapendeza wapendezi? Mama Edisi, asante sana, tuchukue nafasi. Sijajua kama tutatosha hapo, lakini wale makamanda ambao tuna uwezo wa kusimama pale, lakini nilikuwa nafikiri pia tungeongeza tena viti hapo waweze kuketi hawa majamaa. Kwa namna hiyo itakuwa vizuri. Basi watumishi wa Mungu, tuketi tupumzike kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, shughuli yetu imefunguliwa kwa maombi, na MC wako anaitwa Samora Kefa, ni MC ambaye nafanya kwenye shughuli zote, engagement yani uchumba, send off pamoja na harusi, lakini pia mikutano kama hivi. Kesho na mkutano kuanzia kesho Kibaha kule, takwenda kuongoza kwa siku 7. Na Bwana ni mwema, nimetoka Iringa juzi kwa ajili ya shughuli kama hizo. Kwa hiyo ni MC wako ambaye ana experience kubwa. Amina jamani. Nikisema experience kwa wale ambao madarasa unajua yanatofautiana, uzoefu. Amina eh? Naitwa Samora Kefa, ni MC wako. Hata kama ndoa yako inataka kuvunjika ni MC, wewe niite tu. Amina eh? Tutaishughulikia na itakaa vizuri. Amen, watumishi wa Bwana. Yeah. Basi wakati huu bila kupoteza wakati, na kuna wengine hapa tupo toka asubuhi na msosi kule nasikia tayari tayari, si ndio watumishi wa Bwana? Mungu awabariki sana. Lakini hii nitoe tahadhari kabla sijaleta maharusi wetu kwa ajili ya zoezi la utambulisho. Nitoe tahadhari kwamba hii ni harusi ya watumishi wa Mungu. Amina jamani, hawa ni washirika watumishi wa Mungu kabisa.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Napenda kuwakaribisha, kuwatambulisha. Pia namtambulisha mzee wangu, babangu mzazi. Karibu popote pale ulipo, wapungie mkono. Amina. Pia na mtumishi wa Mungu, mchungaji wangu, karibu nawe pia wapungie mkono. Amen. Na mtumishi wa Mungu pale, ni mtumishi wa Mungu, mchungaji wangu huko nilikotoka. Amen. Na pia awasalimie kanisa. Karibu mtumishi. Pia na mimi Nehemia na marafiki zangu. Amen. Pia marafiki zangu popote pale mlipo, wapungieni kanisa mikono. Amina.
Marafiki wa kaka Nehemia, Nehemia Maswe.
Amen. Na pia mimi nina waumini wenzangu. Amen. Amina. Watumishi wa Mungu, karibu mwapungie marafiki zangu mikono. Amina.
Safi kabisa.
Pia na Nehemia mimi nina kakaangu. Amen.
Nina makaka zangu, karibuni sana, mwasalimie kanisa.
Wapi kaka zake wa kaka Nehemia? We. Kaka zake hamna baya.
Ya. Na pia nina wadogo zangu, nina wadada zangu.
Mko vizuri.
Amen. Karibu wapungie mkono.
Wale wadogo zake.
Ya. Bila kumsahau nina mashemeji. Amen. Shemeji yangu popote pale ulipo, salimia kanisa.
Wapi mashemeji zake? Jamani, mashemeji zake sijawaona. Hebu fanya hivi kidogo. Namna hiyo. Humu humu na sisi ndio huwa tunapatiana we. Asante sana fundi mitambo, asante sana.
Amina, namalizia.
Karibu.
Pia nina rafiki yangu, ninapoenda kazini nikimwangalia, mbona hujafungua, shida ni nini, lazima nimpigie simu. Amen. Karibu mama, wasalimie. Huyo nisipofungua lazima niulize.
Wow, wow, wow. Mama hana baya huyu. Wewe mama, wewe nakuangalia vizuri, baadaye nitakuita.
Pia na mimi na bosi wangu mjini. Amen. Karibu bosi wangu, wasalimie kanisa.
Wapi bosi? Bosi mwenzako nimerudi chuo juzi. Asante fundi mitambo. Bosi, nimerudi chuo juzi, nimefunga chuo Dodoma. Mchungaji Amaro pale ni shahidi. Sina kazi likizo hii nitaishije baba? Bosi, nihurumie kwa jicho la huruma. Amenielewa?
Niwakaribishe kanisa wote.
Twende kazi.
Namaliza.
Aha, jamani Bwana asifiwe. Nafikiri tuweke mambo vizuri hapa. Unajua ukishakuwa na furaha sana, kuna vitu vingine naona kama
Sawa. Pia nina mzee wa kanisa, mama yangu mlezi. Karibu mama, wasalimie.
mzee wa kanisa barikiwe sana.
Amina.
Leo siku yako baba. Nisikie vigelegele vingi. Ai. Aha.
Basi kusema hivyo, nakaribisha marafiki zangu, baba zangu, karibuni sana, wasalimie kanisa.
Bwana huyo mimi natakuwa aje kuwa msimamizi na mimi kwao. Si unaona jimbo liko wazi? Anafanya kazi nzuri ujue. Hebu tuendelee. Nitakuja baadaye. Tuendelee.
Tunamalizia na mimi nina kitinda mimba wangu. Amen.
Hebu rudi, hebu ngoja tuweke sawa hilo neno.
Kitinda mimba.
Kitinda mimba.
Ya.
Hii lugha, oh, anyway, karibu.
Wewe uliza ni yupi huyo?
Karibu. Karibu kaka Nehemia, tufunulie mambo yakae sawa.
Ya. Karibu.
My frigisi, my baby show wa Nehemia, wewe.
Karibu mama, wasalimie. Karibu wasalimie kanisa. Huyo ndo kitinda mimba na ndio mwanzo na mwisho.
Naomba usogee, naomba usogee. Hatuja kuona meza ndefu ujue. Hatuja kuona. Ah, safi.
Ndio.
Jamani nisikie vigelegele basi vingi kwa ajili yao.
Nakushukuru Baba yangu kwa kunifikisha hapa.
Asante sana. Aha, karibu baba.
Cha mwisho, mbarikiwe sana.
Asante sana. Kabla hujarudisha maiki, kwanza hongera mtumishi wa Mungu, hongera.
Amen. Amen.
Umepata dada mzuri ambapo hata umeme ukikata wewe mtangulize mbele tu.
Ndio.
Ukiwa anaingia ndani mtangulize. Huku unaona rangi hiyo imekaa sawa. Sasa mimi nilikuwa naomba unipe hata siri tu, maana mimi na mimi jimbo liko wazi. Ulimpataje pataje huyu dada huyu? Siku ya kwanza ulipomuona moyo ulidunda au ulifanyaje?
Nifuate private.
Jamani, Bwana asifiwe. Naona huyu jamaa amejibu kwa hekima eh? Sasa private mimi naondoka mwenzako. Hebu Hata siri tu kidogo, ilikuwaje kuwaje hata siku ya kwanza ulipomuona? Uliomba namba, ulianza na Bwana asifiwe au ulifanyaje?
Nilianza na maombi.
Haleluya. Nimeipenda hiyo, nisikie vigelegele vingi. Asante sana fundi mitambo, mrudishe kaka Nehemia akapumzike. Na wakati huu dada yetu Catherine achukue nafasi ya utambulisho. Karibu sana sasa mtumishi wa Mungu. Hongera sana kwanza kwa kupendeza. Leo ni siku kubwa kwenye maisha yako. Haijawahi kutokea. Kuna watu wengine humu huwa wanaongeaga wanasema, oh, sijui siku za mwanadamu ziko tatu: kuzaliwa, kuolewa, kuoa na kufa. Hiyo kufa unaijua wewe. Tunajua hizi hapa mbili tu. Kuzaliwa na kuoa na kuolewa. Hiyo kufa tangulia mbinguni uende salama. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nami binafsi nina furaha sana leo. Kwanza nipende kumshukuru MC kunipa nafasi hii. Kuna wengine wanatamani kuipata nafasi hii lakini hawajaipata. Jambo la kwanza nimshukuru Mungu wangu, kanipa uhai, kanipa afya njema, nimesimama mahali hapa. Yaani jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sasa naingia kwenye utambulisho wangu. Lakini mimi mahali hapa sina mzazi wangu.
Wazazi tupo. Jamani nisikie vigelegele. Wazazi tupo. Jamani hebu ngoja tuweke vizuri, tuweke vizuri. Ngoja tuweke vizuri. Jamani Bwana asifiwe. Tupo. Hao wote ni wazazi. Catherine, uwe huru. Kwa lugha ya Kikuria, ya Kikuria tunasema be free. Welcome. Karibu.
Kwanza kabisa nipende kumtambulisha mume wangu kipenzi popote pale alipo hapo kupata mkono.
Wow.
Mahali hapa kuna mchungaji wangu aliyenilea, aliyepigana na mimi, yaani kwa shida tulikuwa naye pamoja. Popote pale alipo, naomba apungie mkono mchungaji wangu Zakayo Marko.
Baba ubarikiwe. Yaani nakuona umepiga suti kali. Hongera. Wewe ungeweza hiyo Februari. Ni balaa. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Pia nipende kuchukua nafasi hii kumtambulisha mchungaji wa kanisa la mahali hapa na mke wake popote pale alipo, asimame apungie wote mkono.
Pastor Amaro. Baba yangu huyo bwana. Mama mchungaji yuko huku. Uinuliwe Bwana. Wenyewe wana asante sana fundi mitambo. Unajua siku zote wamama wachungaji siku zote ni watu wa pirika pirika. Kwa anataka kuhakikisha huku mambo yako sawa. Wale tulioshinda toka asubuhi, mama mchungaji keshaweka mambo vizuri. Karibu sana mtumishi wa Bwana, tuendelee.
Pia hapa nilipo najua kuna ndugu zake na mwanaume, lakini wengine siwafahamu, wengine nawafahamu kwa majina yao. Pia nipende kuchukua nafasi ya kumtambulisha wifi yangu kipenzi Happiness Magori popote pale alipo, na Abigaili Magori popote pale walipo, kusimama wapungie mikono.
Magoli.
Pia mchungaji wangu aliambatana na rafiki yangu kipenzi, yani yule rafiki yangu ni kama dada yangu, popote pale alipo apungie mikono. Pia najua hapa kuna ndugu zake na mwanaume, kwa upande wangu na waita shemeji, popote pale walipo wasimame wanakunipungia mikono.
Mashemeji.
Pia najua kuna baba mkwe. Pia najua kuna baba mkwe, popote pale ulipo naomba usimame tupungie mikono.
Bwana karibuni sana.
Pia kuna wake wenza, popote pale walipo wasimame na kutupungia mikono. Pia hii nafasi ya mwisho niwatambulishe Best man wangu walionisindikiza mahali hapa, maana bila wao tusingeweza kufika mahali hapa, maana sisi vitu hivi ni vigeni, ndio mara ya kwanza. Pia nipende kuwashukuru kwa kutusindikiza mahali hapa, wabarikiwe sana kwa jina la Bwana.
Hebu punga mkono tukuone. Hawa wako vizuri, hata hela ipo. Naonekana. Weka vigelegele kwa ajili ya utambulisho. Aha.
Pia nipende kuwatambulisha wamama wa kanisa mahali hapa, popote pale walipo, wasimame na tupungiane mikono.
WWK.
Pia nipende kuwatambulisha mabinti wenzangu wa mahali hapa, naona wameshughulika sana kwenye show, mbarikiwe sana.
Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa.
Pia nipende kuwashukuru watoto mliofika mahali hapa kushuhudia hii ndoa, mbarikiwe sana.
Na yenu inakuja. Asante sana.
Pia nipende kuwashukuru wazee wa kanisa wa mahali hapa, wameshughulika pamoja na cameraman, naona hapa anashughulika mdogo mdogo, ubarikiwe sana.
Bwana bibi harusi anatisha ujue. Achi kitu. Piga. Bwana aliyebakia hapa aliyesahaulika ni MC tu. Hebu piga vigelegele.
Pia nipende kumshukuru MC wangu amenipa hii nafasi, ubarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Pia nipende kumshukuru fundi mitambo, yani uko vizuri sana.
Wapi fundi mitambo? Jamani, naongeza vigelegele vingi kwa ajili ya Yesu. Ai. Aha.
Najua nimemaliza, mbarikiwe kwa kunisikiliza.
Jamani, ongeza vigelegele vingi kwa ajili ya Bwana Yesu.
Buni.
Hebu majirani tupunge mikono, majirani. Majirani tupunge mikono. Kumbe hadi mamedi sio majirani. Ndio inanishangaza hii. Asante sana. Fundi mitambo unaweza si bosi. Bosi huyo. Haya, twende bosi sasa. Naomba ucheze bosi, naomba ucheze. Sina mengi. Naomba tu ucheze kidogo. Bosi anajipanga, nisikie vigelegele. Bosi anajipodoa bana. Aha. Haya, kamata, kamata, kamata. Bosi kasema kama niko sawa. Inatoka vizuri. Asante sana. Aha, sasa wewe unaweza kukaa pembeni kidogo. Maharusi, tutakuja hapa, tutachukua kisu kwa pamoja, tutakinyoosha juu, tutakishusha taratibu, tutaikata hiyo keki kubwa. Tutaikata wakati huo na mazingira mengine yatakuwa yakiwa yanaendelea. Lakini nilikuwa nafikiri fundi mitambo kamata kidogo. Kwa nafikiri kabla hujakata tumalize kabisa na wazazi, alafu tutakuja kukata mwishoni. Amina eh? Tutaanza na wazazi wa upande wa bibi harusi, utakamata keki, tunaenda ukweni. Amina eh? Tutakamata keki hapa moja nzuri, tutaipeleka kwenye familia ya upande wa mwanaume au wazazi wa Nehemia. Baadaye tutarudi, Nehemia utakamata keki moja nzuri, mke wako akikusindikiza kukupeleka nyumbani. Mchungaji nafikiri atatuwakilisha kupokea keki baba yetu mzazi pale. Kwa hiyo naomba tuje sasa tuchukue keki moja hapa. Yeah. Fundi mitambo walete wachukue keki moja. Na watoto wakija kuleta hii keki, tutasimama sisi kama familia kupokea keki na kuwapa mikono. Karibuni sana, tuchukue hii keki moja tupeleke upande wa wazazi wa Nehemia, kaka yetu.
Yes, namna hiyo. Haya, twende tupeleke. Wow. Asante sana, asante sana. Sasa tunarudi kuchukua keki nyingine kupeleka upande wa mwanamke. Tunarudi. Tuchukue keki ya pili hiyo kupeleka upande wa pale. Mitambo karibu. Fundi mitambo karibu, weka mitambo karibu. Fundi mitambo karibu, weka. Inua juu kabisa, ehe. Hatukati yote, tunakata tu kipande kidogo hapo, ila tunashusha kisu mpaka chini. Kwa hiyo haya sasa tunashusha taratibu. Angalia, taratibu kabisa, usikate katikati, pembeni tu kule, pembezoni tu kule, pembezoni tu kule. Taratibu tafadhali, sije kaanguka kisu kisiende chote, nika kipande fulani. Basi. Hamna shida, pengine tutaongea, nitamuona private pamoja na mmewe. Haya twende. Naomba hichi. Wewe.